Vipi shoga yangu kuhusu hivyo vikoba?
Yaani wewe unafikiria kuvunja tu, kuweka.
Mimi mwenzenu mwezi huu nina jambo. Hivi hapa nimekaa naitegemea hiyo pesa.
Kuvunja mwezi ujao. We kama una shida, kachukue kwa wenzio. Tukishavunja utarejesha.
Sawa. Alafu nimemwona mwanao hapo nje. Kaja na mwanamke. Cha ajabu yeye kamwacha nje, yeye kaingia ndani.
Umbea tena.
So umbea nimeona kweli.
Ona hakika gani kwamba ni mwanamke wake? Saa ingine wale wameongozana tu, labda ni rafiki yake au wamezoeana au wanafanya biashara zao. Basi binadamu kwa kuona hivyo tayari mshachukulia yule mwanamke wake.
Hivi umri uliokuwa nao nisiwajue kwamba hawa wapenzi au marafiki? Mwenzangu wale mtu na mpenzi wake wamekuja muda wanashindana hapo nje jinsi ya kuingia ndani. Yaani ni wapenzi kabisa, hawataki hata tochi.
Umbea tena umekuja.
Sio umbea, anachokwambia kweli. Lisemwalo lipo na kama alipo basi litakuja. Ipo siku utanishika mkono. Sijajia hayo. Mimi nilijia kwa ajili ya vikoba tu. Basi acha niondoke.
Na sio kwa kijana wangu tena.
Wala sijaja kwa ajili ya kijana wako. Tutaonana baadaye.
Haya, karibu. Kani? Kani? We Kani? Kwani kuitiko na tatizo gani? Kaa hapo. Kwani wewe unavokuja na mtu mpaka hapo mlangoni, mnavutana vutana, mnavutana vutana mpaka watu wanawaona, huoni kama ni mambo ya aibu hayo unayofanya?
Sasa mama, mimi nimekuja na nani au nani naivutana naye?
Hujakuja na mtu wewe? Si umekuja na mtu umemwacha pale nje? Eh? Kama unaona ni mtu sahihi kwako, kwa nini usimlete mimi nimuone na yeye anione? Mnabaki kuachana kwenye milango huko. Kamlete hapa nimuone.
Lakini mama, mimi naona bado muda wake.
Hakuna cha wakati. Kama umeweza kuvutana naye mpaka hapo mlangoni, wakati gani tena unaosubiri wewe? Kamlete nije nimuone. Nenda kamchukue nimuone. Karibu mama.
Asante.
Marahaba binti mzuri. Karibu kae. Unaitwa nani binti mzuri?
Naitwa Sabla.
Sabla. Jina zuri. Unaishi wapi?
Mimi naishi maeneo ya Makangalawe.
Makangalawe. Unaishi na nani hapo Makangalawe?
Nipo na baba na mama.
Vizuri kabisa. Karibu sana. Jisikie huru, jisikie upo nyumbani. Sawa mamangu?
Asante.
Karibu sana. Haya, nimemuona Nimeridhika, nimempenda, ila wewe nitakuwa na kikao na wewe baadaye.
Vipi?
Kama nilivyokuambia, mama yupo hospitali sasa.
Sawa. Lakini hujaniambia tatizo ni nini?
Tatizo lake kubwa ni damu. Na hilo ndio tatizo siku zote linamsumbua. Mara kwa mara damu imekuwa ikimpungukia kwenye mwili wake. Sasa shida iliyo kubwa kwa sasa, hakuna mtu wa kumuongezea. Kila mtu aliye karibu yetu ameshindwa kumtolea mama damu. Hata mjomba ambaye yuko tayari, ambaye yeye ana group O, yupo mbali na nyumbani. Sasa nakuwa nashindwa kuelewa mama yangu msaada ataupata wapi.
Umesema ni group O?
Ni group O na mjomba peke yake ndo mwenye group hilo.
Tatizo limeshaisha. Maana hata nami pia nina group O.
Unataka kumaanisha nini?
Nipo tayari kumchangia mama damu.
Hapana. Hapana Sabla. Hapana. Huwezi kumtolea mama damu. Nisingependa kuhatarisha damu yako na vitu vingine, hapana. Tutapambana, mama ataongezewa tu damu.
Hilo dona ulizungumzia. Pindi pale mimi tayari nishamchangia mama damu, tunarudi nyumbani tunamfanyia mama dua. Lakini sio saa hizi tu ambaye tuna dua.
Mimi naomba tu tumuombee mama dua. Sijui umeelewa? Tumuombee mama dua, mjomba aweze kurudi kwa wakati, maana tumempigia simu, atakuja tu kumtolea damu, sawa? Lakini kwako hapana sawa.
Hapana Kani. Huu sio upendo. Au kwa vile mimi sio mama yangu. Lakini unajisaulisha Kani kwamba mama yako ndo mama yangu mimi pia. Sawa Kani. Si umeamua.
Sabla, Sabla. Nimeipenda hiyo. Kweli wewe ni binti sahihi wa kuolewa na kijana wangu. Maana mabinti wengine wanapenda kitu sio utu, lakini wewe umethamini utu na nijali mimi kama mzazi wako. Unastahili kuwa mke wa kijana wangu. Karibu. Huu ulikuwa ni mchezo tu ili kujiridhisha kama wewe ni mwanamke stahiki wa kuolewa na kijana wangu. Karibu.